28 28.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima.
Yes. Hebu sikia. Kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiye mwanzo wa hekima. Na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Na kujitenga na mitandao, kuangalia picha za pornography ndio ufahamu. Na kujitenga na uongo ndio ufahamu. Na kujitenga na udoja ndio ufahamu. Na kujitenga na kutotii walimu ndio ufahamu. Na kujitenga na utorotoro wa shuleni, huo ndio ufahamu. Sio sifa kuwa mtoro. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napapenda sana hapa, naparudia tena Ayubu 28 28 ile ya mwishoni. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Kujitenga na mabaya ndio ufahamu. Sio sifa wewe binti mdogo unatembea na dereva boda boda, sio sifa hiyo. Amen. Amen. Sio sifa wewe kijana mdogo, unatembea na mara binti wa shule ya Wela, mara binti wa shule ya Hazina, mara binti wa shule ya Nkonzi, sio sifa hiyo. Haleluya. Ila kujitenga na hivyo ndio ufahamu. Haleluya. Wewe mwanafunzi wa shuleni O level studies, uko form 4, plani zako ni disco. Huo sio ufahamu, huo ni ujinga. Haleluya. Kumcha Bwana ni njia mojawapo ambayo wewe inakuweza kusababisha kufika katika sehemu ambayo una plani ya future yako ya maisha yako. Amen. Wako wangapi walikuwa wanavuta bangi hatujaona tena? Wako wangapi ni walevi hatujaona mbele? Wako wangapi wametoa mimba wamekufa wanafunzi? Wako wangapi? Tanzania nzima nadhani unaona sasa hizi mpaka Magufuli ametoa ile sheria niliongea wiki iliyopita. Amen. Sababu ya mambo ambayo hayampendezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ndio ufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Katika hili swala tunajifunza kwa watu mbalimbali. Tukimwona Ayubu, Biblia inasema hivi, Ayubu alikuwa akimcha Bwana na alikuwa na hofu mbele za